Eneo hili linaitwa Mapambano. Si mapambano ya silaha, bali zana mashuhuri kwa kazi ngumu kama vile nyundo, mkasi na zana nyingine. Kupitia kundi la Mapambano Group, vijana husarifu vifaa mbalimbali na muhimu kwa maisha ya Mtanzania wa kipato cha kawaida. Hapa hutengenezwa majiko ya mkaa, majaro, masanduku ya nguo na makarai kwa kutumia vyuma na mabati chakavu. Salim Othman ni katibu wa kikundi hiki cha Mapambano.
Tija tunayopata ni kwa ajili ya kuendesha maisha yetu kama vijana, hasa juu ya kuendesha haya maisha ni katika kupata huduma muhimu za jamii kama kusomesha watoto na kwa ajili ya kuweza kupata mahitaji ya vyakula katika familia zetu.
Mbali na kuendesha maisha yao kupitia utengenezaji wa bidhaa hizo, wamekuwa pia chanzo cha ajira kwa vijana wengine wa mitaani ambao hufika mahala hapa kununua vifaa hivyo na baadaye kuviuza kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto ya mafuriko kwenye kila msimu wa mvua, jambo linaloyafanya maisha yao kuwa magumu.
Changamoto ziko nyingi kama unavyoweza kuona. Changamoto hasa katika kipindi hichi cha mvua huwa kuna jaaga maji katika eneo letu la kazi na kutusababisha kwamba tushindwe kufanya kazi katika ufanisi unaotakiwa. Kama unavyoona vifusi hivi vimewekwa, lakini bado havina uwezo wa kutusaidia juu ya kumiliki haya maji. Na changamoto nyingine, vifaa vya kazi. Tuna vifaa hafifu vya kazi. Na vile vile eneo letu la kazi kama unavyoweza kuliona tumeweka maturubai ambayo yanatukinga tu katika kipindi cha jua, lakini kipindi hichi cha mvua tunashindwa kufanya kazi vizuri.
Razak Rashid ni muuzaji aliyejizolea umaarufu mkubwa kutokana na nyimbo za bidhaa zake mitaani.
Hii kazi kwangu ina tija nzuri sana kwa sababu natafuta riziki kwa jasho langu mimi mwenyewe. La kwanza hilo, la pili vile vile naendesha maisha yangu kupitia hii kazi yangu ya jalo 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 usiazime jalo. Naona kwamba ni vizuri kufanya kazi hapa kuliko kukaa maskani kumvizia mtu amerudi zake kibaruani, nimvizie nimkabe. Hii kazi kwanza inanisaidia, napata hela ya kula, napata kodi ya nyumba, napata na vidabwada vya kuvaa mwilini, nguo kwa kifupi.
Ama kweli kazi ni kazi, muhimu ni kujituma.